Moscow haitaruhusu Kiev kupata silaha za nyuklia kamwe, na jaribio lolote la kufanya hivyo litakutana na majibu yanayofaa, amesema Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa Kiev itahitaji ama silaha za atomic au wanachama wa NATO ili kuhakikisha usalama wake. Alikataa ripoti za vyombo vya habari kwamba Kiev iko tayari kutengeneza bomu la atomic kwa muda mfupi, akisema kuwa mazungumzo ya nyuklia yalilenga kuashiria kuwa hakuna mbadala wa kujiunga na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani. Huu ni uchokozi mwingine, alisema Putin Ijumaa hii wakati wa mkutano na waandishi wa habari kutoka nchi za BRICS mjini Moscow. Huu ni uchokozi hatari kwa sababu dhahiri hatua yoyote katika mwelekeo huu itakutana na majibu yanayofaa. Uongozi wa kisiasa wa Ukraine umekuwa ukionyesha mara kwa mara nia ya kupata silaha za nyuklia hata kabla ya mgogoro kuwa mkubwa, alibainisha rais wa Urusi. Naweza kusema hivi, Urusi haitoruhusu jambo kama hilo katika hali yoyote, alisisitiza. Kutengeneza silaha za nyuklia kwa wakati huu si jambo gumu sana, alisema Putin. Hata hivyo, aliongeza kuwa hajui kama Ukraine ina uwezo wa kufanikisha hili na kwamba kupata silaha za nyuklia halitokuwa jambo rahisi kwa Ukraine katika hali yake ya sasa. Alipoulizwa kama nchi nyingine kama Uingereza inaweza kwa siri kumpatia Ukraine silaha za nyuklia, Putin alisema kuwa hilo halitoweza kufichika na kwamba Moscow ina uwezo wa kufuatilia harakati zozote katika mwelekeo huo. Mwezi uliopita, Putin alitangaza mabadiliko kadhaa katika mafundisho ya nyuklia ya Urusi, akipanua vigezo vya matumizi ya silaha za kimkakati. Hatua hiyo ilikuja wakati Kiev ilikuwa ikiomba nchi za NATO ziondoe vikwazo juu ya matumizi ya silaha za umbali mrefu zilizosambazwa na mataifa magharibi kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Mafundisho hayo yaliyorekebishwa pia yalipanua mwamvuli wa nyuklia wa Urusi hadi Belarus. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.